Hali ya kuwatua moyo, tunatumai kwamba wataweza kupata msaada unaohitajika. Kama njia ya kutimiza ahadi ya kushusha gharama ya pembejeo na bidhaa nyingine za kilimo, serikali hii leo imezindua mpango wa usambazaji wa mbolea zaidi ya bei nafuu kwa wakulima maeneo mbalimbali nchini. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa huu ni mwanzo tu wa kuwahudumia Wakenya kwa matunda ya bidii za serikali ya Kenya ambayo yataanza kuonekana hivi karibuni. Gachagua amezidi kulimbikizia lawama serikali ya awali akidai iliwahadaa wakulima. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Kwenye hotuba yake wakati wa sherehe za Mashujaa, Rais William Ruto alichukua muda kuangazia mikakati ambayo serikali yake imebuni kuboresha sekta ya kilimo ambayo ni uti wa mgongo wa Kenya. Mengi aliyozungumzia yakiwa kuhusiana na bei ya pembejeo, hasa mbolea ya bei nafuu ambayo alidokeza itazidi kusambazwa kwa wakulima. Na Ijumaa, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliendeleza usambazaji wa mbolea ya bei nafuu ambayo inatarajiwa kuelekea kwenye kaunti wanamokuza majani chai.
And the only way to improve the quality of lives for the people of Kenya is to make sure that our farmers get value for money.
This is a clear indication and demonstration of your resolve to transform our economy through the agricultural sector.
Naibu Rais amedokeza kuwa mbolea hii itazidi kusafirishwa kwa wakulima katika jitihada za kuhakikisha kuwa wakulima hawagharamiki sana wanapoendesha kilimo.
We shall do everything possible to assist KDDA to increase productivity so that our farmers can have better earnings.
Serikali imesisitiza kuwa itahakikisha gharama ya maisha imeshushwa, Rigathi akisema kuwa huu ndio mwanzo wa kazi walioahidi kuwafanyia Wakenya, huku akiilaumu